Bana, tumeshamaliza kumkabidhi dada gari lake alilopewa na mpenzi wake. Nyinyi mnaita wababa.
Wa baba.
Ushafunga dada?
Hapo siku hizi hawaitwi wa baba, wanaitwa masponsa.
Basi bwana, sisi tukushukuru sana. Kila la heri. Wewe ni mmoja wa watu waaminifu ambao nimewahi kuwafanyia challenge. Mungu akubariki sana.
Amina.
Na nakuombea sana.
Hongera sana, hongera. Japokuwa mimi da.
Amina kubwa, yani mbarikiwe na nyie pia.
Basi ungempigia simu mshukuru au ungempigia simu mshukuru bwana. Bana, dada anamshukuru mpenzi wake kwa zawadi hii kubwa aliyepewa. Mimi naitwa King Ivan 17, nimemaliza tukio naondoka nyumbani kwetu. Bwana, tuna shoot hapa bro.
Sasa wewe hutuoni kama tunakabidhi zawadi hapa ya gari.
Wewe unaona kama tuna shoot hapa, kuna content nilikuwa nampa huyu dada gari lake.
Sasa mnashuti nyumbani kwa watu na msemi.
Samahani, tulimletea huyu dada gari.
Wewe vipi hapa?
Samahani kaka.
Vipi? Wewe unamjua?
Sasa nisimjue mke wangu.
I wonder.
Mke wako?
Hebu shika kwa miwani yako, shika.
Wewe uniletee masuala ya ajabu unajua.
Ngoja kwa unamjua dada?
Shika miwani yako.
Wewe usiniletee masuala ya ajabu wewe.
Wewe unamjua?
Ngoja kwa.
Sasa ametokea wapi nyie?
Wewe yes yeni. Usinichanganye.
Sio unaona.
Wewe
Tulia, tulia. Wewe unijui mimi.
Mimi simjui
Sikia mwanangu.
Unijui mimi.
bwana.
Sikia.
Wewe matao umemwona mamangu?
Kwani ametokea wapi huyu?
Wewe.
Sikia, ngoja kwanza kaka.
Wewe unijui mimi wewe mtoto?
Kwani mnamfahamu huyu?
sasa vipi wewe
Wewe kanje. Wewe blaza.
Mimi simjui.
Ngoja kwa usifanye hivyo.
Sikia. Wewe unasema unijui mimi?
Unajua kuna watu wengine wamechanganyikiwa.
Wewe dada unamjua umjui?
Mimi simjui bwana huyu. Kwanza sijui katokea wapi.
Amemweka wallpaper eti.
Nani? Natoa password, natoa password.
Wallpaper. Usitoe kwanza password, usitoe password. Mtazamaji amemweka wallpaper, unaona? Unaona?
Jamani.
Unanithamini nani?
Amemweka hadi wallpaper, unaona? Dada kumbe dada.
Hapana, mimi huyu
Dada.
Wewe unamshauri mke wangu.
Huyo amemweka wallpaper jamani, ona wallpaper hapa amemweka wallpaper.
Wewe kanje wewe.
Sikia, wa. Sikia, nini mwanangu? Wa. Wa, usifanye hivyo, wa. Wa, usifanye hivyo.
Sio swala ajabu.
Oa sikia.
Sikia mwanangu, sikia.
Hilo gari lenyewe naweza nikalivunja na usifanye chochote.
Sikia, sikia.
Unaweza
ondoka, mwambieni
Wa.
Mimi niondoke, kwangu niondoke.
aondoke bwana. Nenda bwana,
Kwangu niondoke.
tulia tulia kwanza ndugu yangu.
Wewe.
Wewe dada, kumbe unaishi na mwanaume.
changanyikiwa bwana. Mimi simjui bwana huyu.
Wewe unamjua mjui?
Mimi simjui.
Tulia.
Wa, usifanye hivyo. Wa, usifanye hivyo. Wa, utajipa matatizo ya bure.
Oa maarifa. Oa maarifa, tulia.
Utajipa matatizo ya bure kaka. Umesikia mwanangu?
Oa wanangu, sikia oa.
Mnisaidie kumtoa huyu.
Wewe dada, sikia.
Oa sikia.
Umemweka wallpaper, hii picha amepata wapi sasa?
Wewe oa 17. Sikiliza bwana.
Ngoja, hii picha amepata wapi?
Atakuwa amechukua mtandaoni bwana. Mimi usimjui huyu, tapeli tu bwana.
Hii umjui?
Oa, wewe unamjua yule picha ujue, oa ngoja kwanza ujue wewe
Kuna watu wanataka kuharibu maisha ya watu.
Dada
huyu demu anazingua
Ajabu na
kumbe wewe hujatulia kumbe dadangu.
sana mwanangu. Mimi hasa nisimjue vipi usishemeji?
hapana. Mimi anataka wewe
Wewe usikia mwanangu, wewe unamjua huyu? Wewe unamjua?
Huyu demu ujue anazingua sana. Vipi wewe?
Kaka usifanye hivyo. Umesikia mwanangu?
Tulia kwanza kaka, tulia.
Sikia mwanangu, tulia. Sikia kaka.
hebu ondoka
Oa sikia wewe
Usifanye utaharibu
bwana.
yule na
gari kaka, utapata matatizo watu kaka. Hii gari amenunua mtu.
Mimi simjui bwana.
Amenunua.
Mnataka nini nyie?
Yaani kuna watu wengine yani wanataka kuharibu maisha ya watu, ndio kama huyu.
Nyie wanawake mnataka nini? Sasa yani mlizike. Yaani wewe unaniambia mimi unijui wewe, wewe unijui mimi, mimi unijui.
Mimi simjui bwana.
Yaani mimi unijui.
kaka, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hapa ishaingia mambo mengi.
Sawa na jamaa anakuja huku nini?
Mimi nachosikiliza kaka, nisikilize.
Unaona kanda nani anijui, anijui.
Naomba usiniharibie maisha yangu.
Mimi sikuharibia maisha. Kisa gari. Kisa iko yako, achia. Achia simu yako.
Kwa simu. Simu amevunja huyu jamaa. Ya. Babake simu hii huku ya.
Oa sikia.
Kwangu. Blaza.
Sikia mwanangu, mambo gani hadi umevunja simu? Angalia.
Angalia blaza.
Yaani wewe, naomba
Blaza.
Hadi umevunja simu mwanangu.
uondoke. Hivi unaonyesha nini?
Angalia, nimetoa password.
Aweka huku kinda ipige simu.
Wewe shahidi. Sio upepo ya nje mpaka upepo ya ndani.
Oa huyu ndo yeye mwanangu.
Hebu ondoke, hebu ondoke bwana.
Sasa usi wewe. Usi wewe huyu.
Huyu mimi atakuwa amechukua mitandaoni, mimi simjui bwana.
Wewe ulisema mwanzo sio mtu wa mitandaoni.
Simu imevunjwa.
Atakuwa amechukua labda hata Instagram.
Angalia ndio yeye.
iPhone 16 imevunjwa. iPhone 16 brother.
Oh, umeniharibia simu yangu.
Umevunja hii simu brother.
Sasa unataka nini kwenye maisha yangu wewe?
Brother, umevunja hii simu.
Oa mwanangu mali.
Simu kitu gani? Simu na mke bora nini?
Shika simu yako.
Mimi sina kadi upuzi wenu tu.
Bwana.
Umesikia mwanangu?
Sikiliza mwana.
Sio hivyo.
Sikiliza.
Naomba muondoke.
Hii simu umesikia? Hii simu imevunjwa. Hii simu imevunjwa.
Shika simu yako.
Cameraman, hii simu imevunjwa.
Sasa mmefanya nini na nyinyi?
Ona? Simu imevunjwa hii hapa.
Sikiliza tukuelekeze.
Hii simu imevunjwa.
Kwa sababu hapa
Sasa kwa nini mmefanyia hivi?
iPhone 16 mpya imevunjwa hii hapa.
Fanyie kitu na gari yote linapata ajali na dondoka katika na chochote.
Umeona? Hii simu imevunjwa hii. Imevunjwa.
Mimi sina uwezo wa kununua gari.
Dada, wewe unamjua huyu?
Mimi sina uwezo wa kununua gari.
Mimi simjui bwana.
Mazea, wewe sikanikataa.
Yaani wewe umetaja jina kumbe una mambo yako mengine dadangu.
Sikanikataa. Kama hela zangu za kitambaa cheupe, kama hela zangu za samaki samaki, Man City anatamba bichi kote
Wewe.
nakuelewa mwanangu.
nimempeleka. Mimi hajui vichenji vyangu navitoa wapi? Hajui vichenji vyangu yeye tulia basi, hajui vichenji vyangu natoa wapi?
Kwa nini babu? Kwanza.
Tulia dada, nampigia simu boss.
Nataka kuniharibia. Usifanye hivyo.
Nampigia simu Nampigia simu, nipe simu yako.
Mshenzi.
Usimpigie, sio
Nampigia simu, nipe simu.
Huyo mshenzi.
mshenzi.
Nipe simu. Kaka, kaka, nisikilize mimi.
Ah, amekuja tu kuniharibia.
Wewe mwanaume mwenzangu.
Bwana, msimpigie.
Mwanaume mwenzako, umesikia mwanangu? Wewe
Wa maboy.
kaka.
Umesikia mwanangu?
Huyu mwanangu hapa alikuwa anakuja kwa ajili ya kwa mpenzi wake.
Mimi kwa mke wangu, mimi kwa mke wangu huyu nimemuoa ni yeye huyu.
Usimpigie,
Mpenzi wako.
Sio nimemuoa.
kuniharibia.
Umemuoa kabisa ndoa.
Sio undani kwake.
Mmenifanyia hivyo lakini
Kwake nimempangia.
Wewe
Wewe ndio umepanga. Wewe dada, sikia.
sikia, nampigia taji.
Dada, mbona huyu anasema mtanki?
Nampigia taji.
Sikia, mbona huyu anasema amepanga yeye? Huyu anasema amepanga yeye na huyu tajiri anasema amepanga yeye.
Hapo anasema kamuoa.
Amepanga nani hapa? Panga analipa nani brother?
hana uwezo kunilipia huko. Hebu mwambeni aondoke.
Wewe usifanye hivyo.
Wewe kakupangia nani? Kakupangia nani?
Hebu nenda basi.
Kalete mkataba humu ndani, mwambie na alete mkataba mwangalie humu ndani nani kampangia.
Naomba usiniharibie, naomba uende, uondoke tu kwa amani, naomba usiniharibie.
Nani kampangia wewe?
Kwanza umeshavunja simu yangu, naomba usiniharibie.
Wewe simu kitu gani? Hiyo simu aliyokununulia nani katoa hela?
Wewe
Amemnunulia bwana wake hapo Dodoma.
Sasa hivyo wenyewe mnakuja hapa mnapigia simu gani?
tutalingana na hivi. Ondoka bwana.
Kumbe heshima alikuwa nayo amemnunulia.
Anatumia simu gani?
Hebu naombeni mumtoe bwana, msimsikilize huyo, mwambeni aondoke.
Sikiliza sister. Wewe mshenzi.
Oa dada, kumbe dada na mambo yako,
Mimi si mshenzi.
Wewe dada
mpigie simu tajiri.
Hamna, huyu kama
huyu dada mshenzi.
Mpigie simu tajiri.
ametumwa bwana, huyu atakuwa ametumwa, sio bure.
Mpigie simu tajiri. Mpigie. Oa mwanangu, kumbe
Umemwona shemeji yako?
Mimi nakwambiaje huyu binti atakuja ku
Bwana,
oa mwanangu, oa vipi oa?
hapa binti.
Oa unazingua mwanangu, kama unafanya hivyo mwanangu. Oa unazingua mwanangu, unajua.
bwana.
Mwanangu.
Ah, yani sio ametumwa hii
Hiyo gari
Sikia mwanangu, picha zake una
ametumwa.
barida. Yaani wewe una vitu
Ah, sikia
Nendeni bwana,
vyako vya kuposti
sema au
nendeni.
asubuhi tu, asubuhi wewe una trendi.
Nendeni bwana, nenda.
sema au
Trendi.
Nendeni, nendeni.
wewe usiondoke.
Kwenye simu yangu kuna picha zake za video. Bora tukose wote.
Nini? Hebu msimsikilize, msimsikilize.
Tuone sasa mimi nitakuposti.
Hadi picha zake za
Nitakuposti.
Kaka, msimsikilize.
Sogea.
Dada, hadi hapo hatuwezi kuelewana.
Ndio.
Bwana, hebu naondoka nini?
Dada, sikia.
Wewe sikia, usifanye hivyo.
Nenda mwanangu, nenda. Nenda.
Hiyo simu yenyewe.
Wa, fanya hivyo, wa.
Ondoka bwana, yani.
Anachukua simu yake. Mpe simu yake basi dada, mpe simu yake.
Simu gani bwana? Mimi huyo hajanunuliwa.
Wa,
Achia simu, achia.
mpe simu. Wa.
Achia simu.
Hii unachukua simu? Wa, hii simu brother, hii ndio simu leo wewe.
Utakuja kuumia. Nachukua simu yangu, na naleta gari nabeba vitu vyangu vyote vya ndani.
Wewe.
Kuna vitu ndani umenunua.
Hebu naomba nipe simu.
Sisi tuone bwana wako atakupigia nani?
Nipe hiyo simu.
Sikia, brother, hii simu.
Wewe niachie.
Simu yangu.
Wewe.
Wa dada, usifanye hivyo dadangu, usifanye hivyo.
Msimpige, msimpige.
Yaani mimi sitaki kutokea, yani kama
Wewe dada tulia. Wewe kaa kwanza kwanza.
Dadangu, usifanye hivyo, sio kweli.
ametumwa.
Sio kweli.
Halo, hii ya leo.
Dada, kumbe una mambo yako, mpigie tajiri simu.
Halo, hii ya leo.
Msimpigie.
Wewe
Msimpigie.
Mpigie tajiri simu, mpigie tajiri simu.
Usimpigie na kuomba. Naomba usimpigie.
Wewe usipigie simu kwa tajiri.
usishike simu yangu.
Usimpigie.
Yule jamaa wote gari kwa wapi?
Yaani wala amekuja mimi tu kuniharibia. Mimi kweli sijui mimi siwajui bwana.
Unawajua dada, sikia, unisikilize. Kusema kwako ukweli ndio mimi kukusamehe kwako. Wale jamaa unawajua uwajui? Sema ukweli, ukidanganya dadangu, mimi nampigia tajiri namwambia kila kitu. Ulishafanikiwa kabisa kumtaja jina. Unamjua umjui?
Mimi kweli nawafahamu.
Yule ni nani yako?
Alikuwa
Ongea kwa sauti dadangu, nakuomba.
Kwambia huyo, mimi nishakwambia huyo mshenzi, mimi sishamgundua kitambo.
Unamjua mjui? Ngoja kwa usipige kwanza, usipige kwanza.
bwana, usifanye
Mimi
Kata simu.
hivyo, usipige,
napiga.
Kata kwanza mutandi.
usipige, nakuomba usipige.
Kata kwanza, kata kwanza. Ongea ukweli. Simu imekatwa. Unawajua wale wajui?
Huyo mshenzi huyo.
Wale kweli nawafahamu.
Yule ni nani yako?
Alikuwa mpenzi wangu lakini zamani.
Zamani dada unamdanganya.
Zamani gani?
Alikuwa mpenzi mliachana.
Nadanganya zamani gani?
Mpenzi wangu kweli mimi ningemtaja yeye, kwa nini simtaje?
Wewe mtu mpaka leo kakuweka wallpaper zamani zamani.
Yaani mtu si unaweza tu sikia dada, picha zako amepata wapi?
Tushaachana.
Picha zako amepata wapi?
Atakuwa amechukua mtandaoni.
Kama wameshaachana hapa alikuja kufanya nini?
Alikuwa nazo zamani. Labda alikuja kuniomba msamaha lakini mimi sio, tushaachana
Mbona zile picha zinaonekana kabisa wewe wa sasa hivi?
Alikuja kuomba msamaha.
zamani.
Dada niambie, unanidanganya.
Tushaachana, tukaachana.
Mpigie tajiri, ananidanganya.
Usimpigie,
Mpigie tajiri.
Sikiliza, hapo
usimpigie bwana.
Sikia, uliachana mjaachana?
wewe usipande kichwani. Wewe usipande kichwani.
Tushaachana.
Mpigie tajiri, anadanganya. Mpigie tajiri.
Yaani yule atakuwa tu ametumwa. Mimi kweli yani sijui hata
Ametumwa na nani? Yeye alijuaje kama leo unaletewa gari? Alijuaje?
itakuwa tu washamwambia.
Yeye alijua kama leo unaletewa renji?
Wewe usipande kichwani wewe.
Hapana, sio kweli. Mpigie tajiri.
Aishi mbali na hapa ndo maana itakuwa na watu.
Basi sema ukweli.
Yule jamaa alokuja na gari naye hapa yuko wapi?
Sema ukweli. Mmeachana mkuachana, sema ukweli.
Tushaachana.
Kumbe wewe muongo. Piga.
Kaka, tushaachana kweli, nishaachana naye.
Usitokee huko kaka. Piga. Wewe unadanganya.
Hamna, mimi siwezi kuwa na watu wawili.
Piga simu naita hii.
Simu inaita.
Sema ukweli. Ulikuwa naye kwa naye?
Simu inaita.
Usipige, usipige, usipige.
Wewe tulia wewe.
Sema ukweli, sema ukweli.
Sema ukweli wewe. Sema ukweli.
Usipige kaka.
Sema ukweli, ulikuwa naye kwenye mapenzi kwa naye?
Nilikuwa naye zamani.
Kumbe muongo, mpigie tajiri.
Zamani gani? Hapa kaja kufanya nini? Simu inaita hiyo.
Kumbe muongo.
Usipige.
Wewe tulia.
Sema ukweli sasa, ulikuwa na
Wewe tulia.
Mtaniharibia kaka zangu, mtaniharibia. Naomba msipige.
sawa, basi tuambie ukweli, ulikuwa naye kuwa naye? Si nataka tu kujua
Yaani yule mpenzi wako sio mpenzi wako.
maana simu imevunjwa. Mtazamaji, simu imevunjwa. Simu hii hapa imevunjwa hapa. Simu hii hapa imevunjwa.
Yule mpenzi wako sio mpenzi wako, sema wewe.
Unanichanganya, sijui hata nisemaje.
Hujui cha kusema? Hujui cha kusema?
Mimi tushaachana kweli.
Unajua cha kusema hujui?
Sikia, Wewe mimi nataka useme ukweli.
Si hapa kabla tu ya kumpigia.
Usiposema yaani msikia, usiposema kweli tunampigia tajiri yule jamaa ulikuwa na mahusiano naye mmeachana au ulikuwa? Sema ukweli, wewe sema ukweli.
Kaka, mimi nitasema ukweli.
Eh. Sema ukweli, na ukweli mimi ndio sitomwambia tajiri. Ukisema kweli sitomwambia.
Yaani basi kamera usichukue.
Haya, zima kamera, kameramani zima kamera, zima kameramani zima.
Zima kamera basi kwanza.
Ehe, sema ukweli. Yule jamaa unamjua?
Mimi nitasema ukweli lakini naomba msimwambie.
Hatumwambii tajiri, wewe sema ukweli.
Yaani sitaki kuharibu furaha
Unasema uongo siwezi.
Mutani mic.
yangu leo. Yaani sitaki kuharibu furaha yangu leo, naomba msimwambie kitu chochote.
Eh? Sasa ndio useme ukweli, usiposema ukweli haki ya Mungu mimi namwambia. Sema ukweli, wale jamaa unawajua au huwajui?
Mimi kweli wale nawafahamu.
Ehe, yule ni kweli alikuwa mpenzi wako au ni mpenzi wako?
Alikuwa mpenzi wake, alikuwa.
Ni mpenzi wako sio mpenzi wako?
Kweli kweli ni mpenzi wangu.
Eh? Sema ukweli, ni mpenzi wako sio mpenzi wako?
Kuongeza sauti ya mpigie. Nini?
Ni mpenzi wangu kweli.
Eh? Ah, sasa mbona hatusikii?
Ni mpenzi wangu kweli.
Hata sisi tukusikia utaondoke. Pigia tajiri.
Sikia, ni mpenzi wako sio mpenzi wako?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Sasa imekuwaje dada watu umemsaliti jamaa huyu hana hatia? Eh, ile simu aliyochukua alikununulia kweli hajanunua yeye?
Ni kweli alinunulia.
Vitu vya ndani ni kweli amenunua hajanunua ambavyo anakuja kuchukua?
Alinunua.
Na pango analipa nani, yeye au analipa Mr. Andy?
Wote wananisaidia.
Wote huwa analipa kwa pamoja.
Wewe mmoja unakula nyingine unalipa.
Asa basi wewe una wapenzi wangapi? Tumalize tu hapo. Tumalize hapo, sisi tulikuwa cheza tunakuwa na wapenzi wangapi? Tumalize hapo.
Ona mpenzi wangu.
Eh?
Kwa sasa hivi nimebaki na Mr. Andy peke yake.
Ah, dada, wewe unaanza uongo tena.
Sasa hivi wewe dada muongo.
Wewe una wapenzi wangapi dada? Kusema tu ukweli.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwa naye tena kwa mambo ambayo tayari yameshatokea hapa.
Sawa, before ulikuwa na wapenzi wangapi?
Yaani hapo kabla ya mambo haya kutokea hapo una mpenzi wangu.
Ni kweli nilikuwa naye yule pale kabla ya kuwa na Mr. Andy.
Na Mr. Ndio baadaye ukaja kuwa na Mr. Andy.
Ndio.
Kwa hiyo hujawahi kumwambia kama una mtu mwingine na Mr. Andy hujawahi kumwambia kama upo na jamaa.
Ndio.
Hii kesi ishakuwa ngumu hii.
Kesi ishakuwa ngumu kaka. Kaka, bismillah haipunguzi maumivu kwa kuku.
Hii kesi ishakuwa ngumu.
Kwa nini sasa? Si mlisema niwaambie ukweli.
Kaka, bismillah haipunguzi maumivu kwa kuku, tuondoke.
Mlisema niwaambie ukweli mtana.
Unampigia tajiri?
Hii kesi ishakuwa ngumu.
Wewe tulia.
Usimpigie bwana.
Ah, dada tulia dada.
Tulia.
Usimpigie, usimpigie jamani.
Tulia. Kaa hapa, kaa hapa. Tulia.
Si mlisema niwaambie ukweli lakini.
Wewe tulia. Kwa hiyo wewe tulia.
Subiri basi, subiri kwanza, subiri, subiri.
Wewe. Subiri nini kwa unataka kufanya nini? Wewe
Usimpigie.
Ah, ngoja dada.
mbona kama una kitu cha kufanya?
Kesi ishakuwa ngumu.
Usimpigie jamani. Wewe naomba usimpigie.
Wewe.
Naomba usimpigie.
Ah, yaani simu imevunjwa,
Weekend tutakubadilikia hapa sisi.
Hata mkimpigia
vitu kibao vimefanyika hapa, tukae kimya.
Sisi tutakubadilikia wewe.
atajisikia vibaya.
Yaani sisi simu
Yaani usimpigie bwana.
Yaani haiwezekani. Wewe ulitegemea kwamba hii itakaa siri milele? Hata juu. Na wakati unafanya hivyo ulitegemea nini?
Halo Mr. Andy. Mr. Andy.
Subiri.
Tulia, tulia.
Mr. Andy, habari yako Mr. Andy?
Wewe usiongee naye.
Salama mzima.
Salama Mr. Andy.
Kwanza subiri.
Jambo tulikuwa hapa tumemaliza na alikutaja, alifanikiwa dada, watu alikutaja vizuri kabisa.
Subiri kwanza.
Umeshaona? Mara baada ya kukutaja tunataka kuondoka, kuna washikaji wakaingia na bodaboda hapo, umeona?
Ndio.
Wameingia na bodaboda, wale jamaa wanaanza, ngoja kwanza dada, nione hivyo dada.
Usimpigie.
Usikia Mr. Andy ananizuia kuongea sasa.
Usimpigie.
Tulia, tulia.
Umesikia?
Baby, usimpigie.
Umesikia Mr. Andy?
Baby.
Umesikia Mr. Andy? Ah, dada, usinifanyie hivyo dada, usinifanyie hivyo. Eh? Umesikia Mr. Andy?
Haifanyi.
Eh, hello.
Wewe dada.
Mwambie basi
Yaani sikia dada.
Wewe tulia hapa.
simu. Akikata simu mimi natulia.
Akate simu nini?
Akikata simu
Wewe tulia hapa.
Sisi wewe Mutanji,
anaongea naye kule sasa
Oa.
sikiliza Mr.
ataniharibia.
Andy.
Mbona sielewi?
Ipo hivi kwamba sisi tulikuja eneo la tukio, tukakabidhi gari, tukakabidhi simu.
Wewe.
Mara baada ya hapo
Unanijua unanisikia?
Nenda bwana.
tunataka kuondoka, kuna jamaa akaingia na bodaboda.
Wewe unanijua? Wewe nitakupiga.
Katika wale jamaa mmoja akadai ni mpenzi wake huyu na analipa pango, na hata simu ambayo alikuwa nayo kabla ya kuwa kumletea hii amenunua yeye.
Naona unipanda kichwa.
Sio umeona?
Wewe tulia wewe.
Like
Sasa niache.
Wewe tulia.
Kabisa yeye. Na hapa tupo sisi hatuelewi tufanye
Kwani mnanifanyia hivyo lakini?
Tulia unanitafutia balaa mtoto.
nini sasa. Jamaa ameharibu haribu mapambo hadi kwenye gari hapa.
Vitu vya
Tupo hapa
Vya kuongea
kuongea, mbona
nakwambia mtaani kwao hapa.
na nani?
hivyo?
Vya kuongea na nani?
funga kila kitu hapo, funga kila kitu hapo.
Ilikuwa ni vitu tu vya kuelekezana, mambo yani ya kawaida
Kwa maana yake tufanyeje?
Dada, sisi ndo tunaongea, tulia sasa.
jamani.
Na tupo na yule jamaa yule ambaye amekuuzia gari, tupo naye.
Mko eneo gani?
Tupo hapa maeneo ya nani mawasiliano huku NOC ambayo nyumbani kwake huyu.
Wewe ongea na nani?
Kaka usinizuie, naomba niachie nikaongee.
Chukua simu na hilo gari nikawasiliana nalo nirudi.
Unataka kuongea na nani? Nakuuliza wewe unataka kuongea na nani?
Ungeniacha tu niongee naye
Na nani?
Sawa,
Nani?
atanielewa.
anataka kuongea na wewe. Anataka kuongea na wewe.
Una kipi cha maana cha kumwambia?
Hello baby.
Nini umefanya?
Naomba usiwasikilize, yaani imetokea tu bahati mbaya. Kuna mtu ambaye nilikuwa naye zamani ndo kaja kunifanyia fujo.
Ah, sema amethibitisha.
Uongo ama ukweli uliotuambia sisi zamani, wewe umethibitisha pale. Zamani gani?
Ni mtu nilikuwa naye zamani baby.
Unadanganya.
Amesema kwamba alikuwa naye huyo jamaa kabla yako wewe.
Ivan.
Mimi sijakusaliti baby.
Eh, ndio bosi.
Eh, halo bosi.
Baby, naomba usiwasikilize, nisikilize mimi baby.
Oh, hapo hamna cha maana kaka.
Ah, sawa bosi, sawa, sawa.
Mwambie bosi atoe tu maamuzi ya mwisho.
Ah, bosi mtoto ondoke, sawa.
Tuondoke na gari.
Eh.
Niongee naye, subiri.
Uongee na nani?
Sawa.
Niongee naye.
Mutanti, achana naye. Achana naye.
Sasa unataka kuongea ongea na nani?
Kameramani tuondoke.
Subiri. Subiri kwanza basi.
Wewe humu unataka kuongea na nani?
Gari acha, acha gari, acha gari. Usishike gari, acha gari.
Jamani, kwa nini mnanifanyia hivyo lakini?
Wewe.
Mpigie simu yule jamaa ambaye ametuleta hao.
Sasa amesemaje?
Jamaa alotuleta yule yuko wapi?
Basi kwanza.
Ndo namtafuta, nataka nimpigie tuondoke naye.
Hiyo simu
Yule jamaa tupa yule. Yule jamaa.
simu nyingine ile
Mpigie yule jamaa ambaye alotuleta yule.
Ah, ngoja nimpigie.
Mpigie jamaa alotuleta yule. Yuko wapi? Mpigie. Dada sikia, ushaharibu. Umeshaharibu dada yangu.
Kwa nini mmenifanyia hivyo lakini?
Tumekufanyia nini au sisi yule
Msingemwambia, ilikuwa ni kuongea tu mimi na nyie.
tungeongea nini? Na ametusisitiza sana tusimame kwenye haki, tungeongea nini?
Vilikuwa vitu vya kuongea tu.
Hivi tulivyofanya hapo umeona? Simu imevunjwa, vitu tulivyofanya hapo hujaona?
Sasa kama sisi tungechomwa mapanga hapo ingekuwaje?
Ni kweli nimeona, lakini yani ndio imeshatokea, lakini msingefanya hivyo.
Basi dada hapo mambo yashaharibika, tushamwambia.
Eh, blaza. Ah, njoo bwana tuondoke na gari. Kuna mambo hapa yameingiliana bwana.
Kwa tena gari ndio linaondoka.
Basi dada yangu hapo
Eh, wewe njoo tutakuelekeza njiani.
Naomba basi niongee naye vizuri.
kapumzike tu dada.
Baridi
Simu yangu mimi imezima, labda ongea na yule pale. Muombe simu yake.
Naomba simu basi nimpigie niongee naye.
Dada anachukua huwa anatupa tupa ndo nini hivi?
Simu ya nani uongee naye?
Naomba simu basi niongee naye nimpigie.
Wewe mimi nitakuwa napigwa gongo labda na wachawi.
Na
Wewe una dudu kichwani wewe. Acha.
Brother Mustafa yupo wapi?
mbona mnakuwa hivyo lakini? Mbona mlikuja vizuri tu hapa, kwa nini tunamaliza vibaya?
Aje tumalizia. Baba Mustafa.
Wewe alotokea hapa hujayaona. Yaani alotokea hapa yote wewe hujayaona, si ndio?
Hivi ni vitu vya kawaida, ni vya kuongea tu ndugu yangu.
Ah, kumbe wewe unachukulia kawaida yani normal au si? Yaani ya kwanza tatizo lako ndio hilo, unachukulia kawaida, uongo.
Hapana, lakini ni vitu vya kuongea tukaelewana.
Uongee na nani? Tajiri kashatoa maamuzi, mimi unataka kuongea na mimi nini?
Tatizo la nyie mmechukua maamuzi ya ghafla. Kwa nini mlimpigie?
Maamuzi ya ghafla ndio, kwa sababu sisi tumeambiwa tusimamie kwenye haki.
Yaani hatuja
Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Yaani sikiliza sasa, wewe ndio ungekuwa Mr. Andy, ungefanyaje hapo? Hem, nielekeze wewe sasa. Acha upuuzi wewe.
Baba Mustafa pale.
hamna namna nyingine ya kufanya.
Nini sasa gari achana nayo. Yaani wewe gari achana nayo. Hii tena haikuhusu.
Sasa tunaingia kama tunaondoka.
Nenda hata ndani.
Hamna namna nyingine ya kufanya jamani, niweze kuongea naye.
Namna gani sasa wewe unaona?
Niweze kuongea naye, mimi naamini mpenzi wangu atanielewa.
Ah.
Sitaki kuonekana. Auonekane.
Sijui.
Usimuoneshe bosi, usimuoneshe bosi.
Ananipenda na atanielewa tu.
Bosi usimuoneshe sura, usimuoneshe.
Oya, jamaa ndo kashafika.
Eh, tuondoke. Dada hapo basi.
Nenda wapi sasa?
Dada tunaondoka. Dada usifanye hivyo.
Nenda wapi? Kaka subiri basi kwanza.
Ngoja kwanza. Ni sasa tusubiri nini?
Wewe akizingua tia vibao
Subiri tuongee.
Gari wewe umekosa Range Rover, umekosa mwenyewe.
tu kaka. Shenzi wewe.
Jamani mpenzi wangu mimi ningeongea naye atanielewa.
Dada.
Kwa nini mmekata simu?
Sasa amekataa kuongea na wewe mwenyewe.
Naomba simu basi nimpigie tena labda atanisikiliza.
Mimi simu yangu imezima chaji, labda ongea naye yule pale.
Mwambie basi anipe simu maana yule hata anielewi.
Ah.
Waivani, tuondoke bwana.
Eh. Dada, hebu achia, mbona hivyo dada yangu?
Kaka, kaka usifanye hivyo kaka.
Unabembelezana bembelezana. Shenzi.
Ah.
Tumshenzi tu.
Dada mikono. We dada vipi bwana, toka bwana.
Wewe unakuja kufanya
We dada, dada toka bwana. Toka. Samahani, nakuomba utoke.
Oya
Tungeongea kwanza.
Tuongee nini? Toka. Toka.
Lakini kaka, hii gari imeandikwa
ngoja nimjie huko huko.
Sasa hapo kama unalia,
jina langu, imeletwa kwa ajili yangu.
Kuandikwa jina lako sio shida, majina si yanabadilishwa.
Wewe bwana, naona huyu muende.
Watu wanabadilishwa majina kwenye vyeti vya kuzaliwa, sikosei.
Njoo.
Dada, toka, pisha.
Toka bwana.
Achana naye kaka. Hata usimsukume sana.
Shamba nini?
Shakapata matatizo hapo kaka.
Kama kufa afe tu.
Kameramani tuondoke. Kameramani tuondoke, kameramani. Wa kameramani tuondoke bana, hamna, hatuna muda wa kusubiri hapo.